Junubihim, ni wale ambao wanamtaja Allah azza wa jalla qiyaman, wakiwa wima, wa qu'udan, na wakiwa kitako, wa ala junubihim, na hata wanapokuwa wamelala. Hii ni kuonyesha Muislam hakuna hali anayoacha kumtaja Allah azza wa jalla. Yadhkuruhu qa'iman wa qa'idan wa ala jambin, anamtaja Allah huyu Muislam anamtaja Allah azza wa jalla akiwa amesimama, akiwa amekaa na hata akiwa amejinyoosha. Wakati huo unasubiri lepe la usingizi likuchukue, ushughulishe ulimi wako na kumtaja Allah azza wa jalla. Miongoni mwa faida kubwa zilizotajwa za dhikrullah, kadiri unavyomtaja Allah kwa wingi, Allah naye anakutaja kwa wingi zaidi. Anasema fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun, nikumbukeni, mtajeni nami nitawataja kwa wingi. Imekuja kwenye alhadithu alqudsi, yaqulu Allahu tabaraka wa taala fima au yaqulu an-nabiy alayhi salatu wassalam fima yarwihi an rabbih azza wa jalla, wa idha dhakartani fi nafsi au idha dhakartani fi mala'in dhakartuka fi mala'in khairin minhu. Unapontaja, Allah anasema, unapontaja mbele ya watu, mimi nakutaja mbele ya viumbe ambao ni bora zaidi. Mbele ya nani? Mbele ya malaika. Unapomtaja Allah kwenye nafsi yako, naye anakutaja. Unapomtaja Allah mbele ya watu, naye anakutaja mbele ya malaika wa Allah azza wa jalla. Ni heshima kubwa sana hii kuingia kwenye dhikri ya Allah azza wa jalla, kuingia kwenye utajo wa Allah azza wa jalla. Lakini kadhalika miongoni mwa fadhila kumtaja Allah azza wa jalla ni mambo au ni miongoni mwa mambo yatakayotuokoa kutokana na majanga na maafa mengi. Nakikumbuka kisa cha Nabiiullah Yunus ibn Matta sahibu Nun. Mtume huyu miongoni mwa yale ambayo tunaelezewa ndani ya Qur'an, lilitokea la kutokea, faulqiya fil bahri, akatupwa baharini, faltaqamahu alhut, kwenye bahari akamezwa na samaki. Akiwa ndani ya tumbo la samaki, kwenye kina cha bahari, kwenye usiku wa kiza kinene, fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Akamkumbuka Allah azza wa jalla, akamlingania, bimaana akamwita.